Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuwa na mwana? Maana Muhammadi mwenye ametumwa akasema ni yeye ametumwa wa mwisho, anawaambia Waislamu Mungu hana mwana. Wewe Musa unasemaje? Naomba unipe Kutoka 4:22. Nasemaje?
Inasema hivi katika 4:22 kitabu ni cha Kutoka.
Inasemaje? Ndiyo.
Biblia inasema
Inasemaje?
4:22 inasema hivi,
Inasemaje?
nawe umwambie Farao,
Mungu anamwambia Musa, wewe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ati ni nani?
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, ni mwanangu mimi,
Kumbe Musa anamwambia Farao, anaambiwa na Mungu amwambie Farao Israeli ni nani?
ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Musa anajua Mungu anaweza kuwa na mwana, lakini Muhammadi anasema Mungu hana mwana ati kwa sababu hana mke. Sasa tutakataa Musa ama Muhammadi? Maana lazima tukatae mmoja hapa. Kwa hivyo Muhammadi tunamkataa leo kwa hoja. Tunamkataa kwa sababu yeye amekuja na mafundisho yaliyo kinyume na manabii waliomtangulia. Daudi, wewe unasemaje? Nipe 2:7 Zaburi. Nasemaje?
Inasema hivi katika 2:7 kitabu ni cha Zaburi.
2:7. Twende.
Zaburi inasema katika mstari wake wa 7,
Ehe.
samahani kidogo,
2:7 kitabu cha Zaburi.
inasema hivi katika 2:7 kitabu ni cha Zaburi.
Ndiyo. 2:7 kitabu cha Zaburi inasemaje?
Nimefika mahali hapo mwalimu, inasema na nitaihubiri amri.
Eh. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia.
Bwana aliniambia, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Nimefanyaje? Kumbe Mungu anampea Daudi ya kwamba ana mwana aliyefanyaje?
Aliyemzaa hana mwana,
Muhammad anasema Mungu hana, lakini Daudi anakubali Mungu ana nini?
ana mwana.
Tunaona Muhammad ni muongo, Daudi ni mkweli, Musa ni mkweli, Muhammad ni muongo. Sikiliza Yesu, wewe Yesu, Muhammad anasema wewe si mwana wa Mungu, wewe unasemaje? 10:36 Yohana. Sasa kwa sababu Waislamu pengine wataita walimu kutoka bali wawalete, basi tunaweza kuwa tuseme ya kwamba leo ni introduction, pengine tumewapelekea habari leo wajipange, watafute walimu kutoka Nairobi ama Mombasa wawalete. Wakiwaleta hapa hapata tosha. Nafikiri watatuletea Waislamu wote kutoka kwa msikiti wakuje hapa tuwapee injili sasa. Haya, soma hiyo.
Inasema hivi, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu,
kwa nini? Nani? Kumbe Yesu mwenyewe alisema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Muhammad anasema Yesu si mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo Muhammad tumetangaza hapa Kisii, Muhammad ni muongo. Kwa hivyo wewe kuwa Muislamu kwa hiari, ukijuaga umeenda kwa nabii wa uongo. Sasa nafasi hiyo ni ya maswali. Mtu yoyote aliye na swali yoyote, Waislamu najua wataita walimu, hawajajipanga. Lazima wajue kuna watu wameingia, hawawezi kuja hivi hivi. Wanajua hapa kuna maneno, hawawezi kuleta mapua hapa haraka haraka. Itabidi waende wakae kikao kwa msikiti, wapangane, waite mwalimu Tanzania sijui wapi, wamlete hapa, alafu kieleweke. Kwa hivyo tunaweza kuachana nao hapo kwanza. Sasa tuzungumzie yale ambayo yanatukumba sisi Wakristo. Kwanza, Wakristo mambo mengi hatuelewani, mambo mengi sana. Wakristo kwa Wakristo hawaelewani. Biblia wanatumia moja, lakini hawaelewani kwa mambo fulani. Unaona eh? Kwa mfano, sisi ambaye tunahubiri hapa tunaamini Mungu ana kanisa moja tu ya kweli, lakini Wakristo wengine wanaamini kila kanisa iliyowekwa Biblia ndani ni ya Mungu. Sisi hatuamini hivyo. Sisi tunaamini shetani leo anafunguaga kanisa, badala aseme ni shetani, anaandika hapo church. Kwa hivyo sisi kuna makanisa mengi tuna ushahidi wa kutosha yatawapoteza watu Kwa mafundisho ya uongo yanayofundishwa ndani. Kitu kingine, tunaamini Biblia ndiyo msema kweli. Kama ni hali ya wafu, mtu akifa, tunaamini wanabaki kaburini wakigojea Yesu kuja kuwafufua. Kuna Wakristo wengine wanasema muweke mahali pema peponi. Tunawahitaji nyinyi hapa. Nyinyi mahali pema peponi mkuja, maana hizo ni hadithi za Abunuwasi. Hakunanga vitu kama hizo. Kuna kitu kingine, ibada. Unajua shetani anataka kuabudiwa na Mungu anataka kuabudiwa. Kwa hivyo vita ya Mungu na shetani ni ibada. Ibada ziko mbili tu, ya kweli na ya uongo. Wanaoabudu wanachokijua, wanaoabudu wasichokijua. Sasa leo kuna ibada ilifanyika leo na kuna ibada ilifanyika jana. Hapo kuna ya Mungu ya kweli na kuna ya uongo. Sasa mimi kwanza ninafanya ibada yangu ndani ya kanisa la Kiadventista na sijazaliwa pale. Mimi nimezaliwa nikiwa Full Gospel Church na niliamini Injili ya kweli, Sabato ikiwa ndani, nikiwa na miaka 26, na saa hii niko na miaka kadhaa. Sasa wale ambao wako hapa ambao wangehitaji kutuuliza maswali, sisi tuko tayari. Wewe kama kuna mtu wako na kakiti kake atusaidie kamoja ka watu wakakuuliza swali, hata kama nikakununua, kama kuna mtu anauza atuuzie, kukodisha bado. Paulo, mahali ulikodisha hiyo, chukua ingine. Si ulisema nifije? Oni hapa. Tuchukue hii nayo. Tumupee 100. Tutakupa 100 mama. Hiyo ni kiti ya maswali. Ukiwa na swali unakaa hapo. Swali yoyote. Kama kuna jambo fulani ungetaka kuuliza, kaa hapo. Unakalia kwa hiyo kiti, hapo maswali unauliza. Na hapa ni maneno ya Mungu, si mchezo, iko hapo. Haya, mpe mic. Habari yako?
Asalama sana ndugu Ndaja.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Nyambega Obed.
Obedi. Obedi, mimi ni Mkristo, na wewe?
Pia mimi ni Mkristo.
Pia wewe ni Mkristo.
Yeah.
Haya, swali yako
Okay, kuna Waislamu saa zingine kuna kitu kinanikanganya saa zingine wanasema ya kwamba kulikuwa na nyumba Maka.
gani hicho? Nyumba Maka.
Na mbona basi waingia kanisani wakitoa viatu?
Waislamu wanaingia kanisani kweli? Si wanaenda msikitini?
Hiyo msikitini bado.
Wanaenda msikitini wanatoa viatu.
Yeah.
Na wanasema wako na nyumba ingine Maka.
Maka ilitoka wapi na ilikujaje? Sasa tueleze.
Kwanza ile nyumba ya Maka ilijengwa na makafiri. Unaona eh? Na ni nyumba ambayo Waislamu wanaitumia, ndani yake kukiwa kuna kisanduku cheusi kinachotuza, inaitwa jiwe jeusi, linatuzwa liko hapo ndani. Ndio naona Waislamu wa hapa Kisii wanaomba wakiangalia Maka kwa hiyo jiwe. Kwa hivyo hiyo jiwe ndio imejengewa hiyo msikiti ambao uko hapo, iko hapo katikati, ndio inatunza. Unaona eh? Ndio sasa wanaangaliaga huo msikiti, na si msikiti wanaangalia, ni iwe jiwe. Iwe jiwe. Hiyo jiwe ndiye Mungu wa Waislamu, ndio inaitwa Allahu Akbar, hiyo jiwe. Unaona eh? Umeelewa? Kuingia kwa viatu ni hiyo dini yao imewaambia watoage viatu, si Mungu. Mungu hakuna mahali amewahi sema ukiingia kwa nyumba ya ibada utoe kiatu, hakuna. Lakini hiyo dini yao imewakataza. Umeelewa? Hiyo ndio jibu.
Okay, sawa, nimekubali, lakini za zingine kuna jambo wanaulizia ama wanafanya wakiingia pale msikitini, wanaanguka, yani wanapiga magoti wakilala, sijui kifudi, wanasujudu.
Wana sujudu. Hiyo iko sawa.
Hiyo njia ya kusujudu nayo ni sawa.
Hiyo kusujudu kwa Biblia ipo. Biblia kuna njia kadhaa za kumuomba Mungu. Kuanguka kifudifudi, kuinamisha kichwa mpaka chini, kulala na tumbo, unaona eh? Na kupiga magoti.
Hiyo wamechukua kwa Biblia ndio wanatumia.
Wa SDA saa zingine tunaenda kanisani, tumetenga siku ya kwamba leo ni siku ya Sabato, tunakuwa siku mzima. Wae Waislamu wanafanya tu dakika wakitoka.
Si ni kwa sababu Korani yao inaambia hivyo. Waende tu wakisali watoke waende. Wanaendaga tu kusali. Wanasujudu mara moja, mbili, tatu.
Asante sana Bwana Ndacha.
Ubarikiwe. Haya, swali lingine, Wakristo. Naomba niongee na huyu dada. Dada, naomba nikusalimie. Hebu kaa hapo kwa hiyo kiti nikusalimie. We dada huyo. Hebu kaa hapo. Mpe mic. Habari dada yangu.
Nzuri.
Muheri wa afya. Umemfungulia microphone. Muheri wa afya, uko mzima?
Niko mzima.
Asante sana, tunashukuru Mungu. Sisi tumetoka mji wa Nakuru, tumekuja hapa Kisii. Tuna mission ya kuwafundisha watu wa Kisii habari za Mungu. Na asante, ubarikiwe kwa kusikiliza na kufuatilia. Na kwa sababu una swali, mimi ningetaka kukuuliza.
Kuna kitu nilikuwa nataka ku add about the question the other guy asked.
Aha. Aliuliza. Jibu, ongeza.
It is written in that Quran that before the Waislamu they used to worship on a Sabbath, but then their God wanted us to test their faith. So walikuwa wanavua samaki during other days, but when it reaches the Sabbath, when they tried it, they caught very much, yani wali catch much fish.
Si Waislamu, wanasema ni Wayahudi. Hebu mpe huyo 763. Wanasema kulikuwa na mji ulikuwa kando ya bahari. 763.
Inasema katika na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
wafanye
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa ya Jumamosi hawakuwa wakiwajia.
Ndio.
Hivyo basi, namna hivyo tuliwatia mitihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Aya, mpe maiki. Sasa hiyo mji ambao ulikuwa hapo kando ya bahari, Waislamu wanaamini ulikuwa wa Kiyahudi. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wameambiwa wasifanye kazi katika siku ya Jumamosi, na walikuwa kazi yao ni kufua, yaani kutega samaki. Sasa siku ya Jumamosi samaki zinaruka zikisema, kuja mtu toe tege, kuja mtu tege. Sasa badala waende kanisa, wanaenda nini? Kutega. Sasa Mungu akawafanya kuwa manyani kwa sababu ya kuvuja nini? Sabato. Lakini Waislamu wao wanaambiwa waende msikitini na Qur'ani siku ya Ijumaa. Lakini hiyo ni siku ifeki, wamejitugia wenyewe, sio original. Siku ya Mungu ya ibada, sabato ya Mungu kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia ni Jumamosi.
Nilikuwa nataka wa nini, they understand that point.
Ni hivyo. Wewe unaenda kanisa gani?
Seventh Day Adventist.
Okay, Mungu akubariki. Asante, ubarikiwe madam. Sasa ndugu zangu, kama mna swali mnaweza mkakaa hapo ukauliza swali yoyote. Kama hakuna swali tunaweza kuwafundisheni jambo lingine. Kuna mtu mwingine mwenye swali? Swali yoyote yenye uko nayo unaweza ukauliza. Leo ndio siku yetu ya kwanza tumeingia hapa, na sijui kama itawezekana hapa kuwaga hapa kila siku kuanzia saa 10. Inawezekana? Inawezekana tunaweza kuwa tunapata hiki nafasi kutoka saa 10 kila siku. Oh, kwa hivyo itawezekana eh? Asante sana. Haya, sasa ndugu zangu, kitu ambacho tunahitajika tujue, tuko na Mungu ambaye tunafaa kumtumikia. Na huyu Mungu ambaye tunafaa kumtumikia ni Mungu ambaye ana mpangilio. Si Mungu wa kufuatwa tu hivi hivi. Hata wewe ukikurupuka unafanya jambo unasema ni la Mungu. Hapana. Mungu ameweka utaratibu, na ndio ameandika vitabu na akasema zinatosha kutuongoza. Ndio hii Biblia. Hii Biblia ni muongozo wa watu wa Mungu.
Shida yenye tuko nayo saa hii, watu wamekataa Biblia wakajitugia mambo ingine na wakayapenda. Na ndio sababu naona saa hii tunaendelea kupatwa na mambo mabaya na tunaendelea kupatwa na mabaya na hakuna afueni. Kwa mfano, zamani kama ukienda mahospitalini hakukukuwa na watu wanalala kwa vitanda kwa magonjwa ya ajabu ajabu. Haikukuwa hivyo zamani. Ama uende mochari upate watu wamelala hapo, ati watu mtu amekufa hapo ako na miaka 5, miaka 10, miaka 12, miaka 50. Zamani haikukuwa hivyo. Zamani ilikuwa hata mtu akifa watu hata walikuwa wanastuka sana kwa kifo. Lakini saa hii watu hata hawastuki ukikufa. Wanauliza utakufa saa ngapi, wakuje kwenu wakule. Sasa vile watu wanavyokula kwenye mataga si kama vile wanakula kwa harusi. Sasa kwenye mataga wanakula sana, na saa hiyo wanadai wanalia. Mimi nashangaa hawa watu wenye wanalia inakuwaje wanakula hivi? Ni kwa sababu watu siku hizi wamezoea kifo, yaani kufa sasa si ajabu. Mtu anakufa dakika moja anasahaulika kesho, kwa sababu ya vile watu ambavyo wanakufa sana. Hata hizi ajali za magari hazikukuwako nyingi zamani. Hatusikia ati gari imeanguka, ai, ilikuwaga ni gumu. Lakini saa hii unasikia tu watu wamekufa pande hii, wamekufa, si gari, si meli, si ndege, kila mahali unapata ni ajali ajali. Wenye wamepita na ndege ajali, wenye wanapita na meli ajali, tena ingine inazama inazama na wote wanatafutwa, wote wamekufa wote. Sasa mimi ile kitu ambaye ningetaka nijiulize na tujiulize na wewe, Mungu ambaye tunamuombaga, wewe unaendaga kanisani kumuomba Mungu na mpaka wa leo unazungumza na yeye, hata ukitembea hapa ama ukifanya shughuli zako unaongea na yeye. Unaona huyu Mungu ambaye wewe unamtumikia ni Mungu aliye na mpango wako namna utakavyo oa, uzae, ulee, alafu akubariki upate vitu ambavyo utaweka akiba, na wale watakayetumia hiyo akiba ni watoto wa watoto wako. Sasa wewe saa hizi unaona ya kwamba ati saa hii unafanya kazi ya mikono yako, tena hauna garanti utamaliza mwaka huu. Juzi nimeenda kwenye maziko ya kijana fulani wa bodaboda. Niliendaga mahali nikahubiri na walikuwa wanabeba bodaboda karibu hapo. Akafurahia sana mahubiri. Akaniambia, mhubiri, kijana wangu atatahiri Disemba tarehe 12. Na ningependa hiyo siku yenye kijana yangu anatahiri uje uhubiri hapo kwa kijiji chetu. Mimi nitaweka gari mafuta mpaka ukuje nyumbani. Tukaelewana kabisa. Sasa mimi nikasikitika nilipoenda kusafiri pale, nilikuwa na kitu nilikuwa naenda kufanya, nikapata bodaboda nyingi wakaniambia wanaenda maziko ya huyo kijana. Hata hiyo Disemba tulipaga na yeye haikufika, na tulikuwa tumepaga tutaenda kuhubiri kwao. Sasa hatukufika tarehe 12 Disemba, amekufa juzi. Na siku hiyo tukiongea na yeye hakuwa na dalili ya kukufa, na ndio naona tulipaka. Sasa mimi nauliza, kwa nini tufike ate tunakaa duniani kana kwamba tunakaa kubahatisha? Ate hawezi ukajua kama utakufa kesho, kama utakufa kesho kutwa. Yaani ukiamka tu unasema asante Mungu, niko hai. Watu unaona mtu anaenda unapatwa sa kwamba amepata kansa, akipelekwa hospitali anakufa. Tunaona mpaka wengine wako na pesa hapa, si walichaguana hapa Bomet, si kuna ule alikuwa anaitwa governor, alikuwa anaitwa Laboso. Laboso kuna pesa zenye zingehitajika kumtibu hakuwa nazo. Hata nakumbuka kwa maziko yake aliongea William Ruto akasema president Alikuwa amempigia simu kuhusu Laboso anaendeleaje. Kwa hivyo kama ni pesa zingehitajika zinazolipwa kule kwa hospitali, president wa Kenya angezitoa ili Laboso apone. Na akapelekwa nchi za mbali, lakini baadaye tukaletewa akiwa kwa jeneza. Kukiulizwa kuwasemekana amegojeka kansa na kansa imesababisha akufe. Sio yeye peke yake, hata hapa hapa Kisii tukianza kuulizia huyo jirani yako huyo mlienda kuzika juzi, nini kilimuua? Utasikia sijui kansa, sijui ugonjwa sijui gani, sijui ugonjwa gani. Tukija kwa Mungu, Mungu anasemaje? Hebu nipe Zaburi 103. Mungu naye anasema hayo magonjwa yenye mnaenda kuzika watu, Mungu anasema mimi huwa naponya yote. Swali, kwa nini haponyi? Soma andiko.
Inasema katika Zaburi 103, e nafsi yangu muhimidi Bwana,
Hey. Hey. Ewe nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam,
naam, na vyote vilivyo ndani yangu
na vyote vilivyo ndani yangu
vilihimidi jina lake takatifu.
lizihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Hey. Ehe. Usisahau fadhili zake zote.
Akusamehe maovu yako yote,
Huyo Mungu anasameheaga maovu yote,
akuponye magonjwa yako yote.
tena anaponyaga magonjwa yote. Sasa kwa nini leo watu ambaye tulikuwa tunaona ndio wanatoa zaka sana kanisani, tena hao ndio wamekufa na ugonjwa na Mungu hakuwaponya? Na walikuwa na watoto wao hawakuwa wamemaliza hata shule, tumeenda kuwazika watoto wao wanalia, baba yetu amekufa, mama yetu amekufa. Na Mungu naye huku anatuambia mimi Mungu ninaponyaga magonjwa yote. Sasa kwa nini Mungu amegoma? Kwa nini? Maana amegoma. Sasa tunauliza Mungu huyo huyo, sasa wewe Mungu, utaratibu wako ni upi? Ili tuingie kaburini tunahitajika tuwe na miaka ngapi? Zaburi 90 mstari wa 10. Mungu ajibu sasa tusikie. Alafu sasa tujiulize, makosa ni ya Mungu ama makosa ni ya watu? Soma.
Inasema 90:10, kitabu ni cha Zaburi.
Hey. Ehe.
Siku za miaka yetu ni miaka 70,
Ni nini? Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu.
na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Kumbe siku za miaka ya watu wa hapa Kisii wanafaa wakule vizuri wafikishe miaka 70, na wakiwa Mungu anawapenda anaweza kuwaongezea 80, 90, 100 na kuendelea. Sasa watu wa hapa Kisii hata miaka 70 hawafikishi. Tukienda mochari, tuambie watu wa mochari tufungulie hizi kabati, atufungulie kila kabati. Huyo ana miaka ngapi? 20. Huyo ana miaka ngapi? 30. Huyo ana miaka ngapi? 40. Huyo ana miaka ngapi? 50. Sasa anafanya nini mochari wakati Mungu anasema miaka yake ni 70? Anafanya nini mochari? Sasa tutakapoenda tumchukue mochari, tuende tukamuzike, tukifika pale kwenye shimo tunasema hivi, tulikuwa tunampenda naye Mungu akampenda akamchukua. Mimi sina Mungu kama huyo. Mungu akupenda watu wanaua, mimi sina. Mimi sina. Kama nyinyi Mungu wenu akiwapenda anawaua, huyo ni Mungu mwingine. Ati Mungu akupende akuue, hujamaliza kulea watoto akuue. Umeoa msichana wa wenyewe hajafikisha hata miaka 30, Mungu akuchukue amuache huyu msichana bila mume. Mungu achukue mzee wa mtu auwe. Mimi sina Mungu kama huyo, lakini Mungu niko naye, lazima anijibu.
Ikitokea watu wameanza kukufa na miaka 20 na 30, ni nini huwa kinafanyika? 10:27 Methali anajibu. Ndio nikakwambia Mungu wetu hakuna swali hajibu. Anajibu kila kitu. Nasikia anasemaje?
10:27 inasema kumcha Bwana
Methali. Hey. Anasema kumcha Bwana
kwaongeza siku za mtu,
kuna waongezea watu siku zao,
bali miaka yao wasio haki
lakini watu wakiendelea kufanya dhambi miaka yao inaanza kuwa michache.
itapunguzwa.
Kwa hivyo kile kinasababisha watu kukufa kufa ovyo ovyo ni kwa sababu watu wamekuwa waasi. Sasa Mungu anakubali vifo vyao hivyo vya haraka haraka. Mungu haui, lakini Mungu anakubalia mwenye kuua auwe. Nani anaua? 8:44 Yohana. Shetani anaua. Huwezi kuniambia leo ati gari itoke hapa Kisii ikose kufika Nairobi ipate ajali ati Mungu ndiye amechukua. Hakuna kitu kama hiyo. Shetani ndiye anafanya kazi kama hizo za kuua watu wenye wana familia zao. Maana Yesu anasema shetani kazi yake ni kuua, kuiba na kuharibu. Soma andiko.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye shetani alikuwa muuaji tangu.
Mwanzo.
Kumbe yule ambaye ni muuaji ni nani?
Shetani.
Sasa watu ambaye Mungu anawachukua ama Mungu anawapumzisha. Unaona kama baba yetu Ibrahimu, Mungu alimpenda mpaka akamuita rafiki yake. Sasa Biblia inasema katika Mwanzo 25:8 ya kwamba Ibrahimu akafariki katika uzee mwema, ameshiba siku. Unaona eh? Ibrahimu akafariki katika uzee mwema, ameshiba siku. Sasa hawa watu ambao wako Kisii leo, Nairobi, ukipanda gari hizi zinaenda kuenda, ukiwauliza watu wanaoenda kwenye wanaenda, wengi wengi wanaenda hospitali kuona watu na wengi wanaenda mazishi. Ndio shughuli za saa hii, shughuli hizo. Hospitali kuna mtu wako hospitali, tunaenda mazishi hizo. Lakini Mungu yeye anampenda mtu ama anapopenda watu, katika amri ya 5 anasema hivi: ukimtii mzazi wako siku zako zitaongezwa. Unaona eh? Kwa hivyo Mungu wakati watu wanapomtii hawaui, anawaongezea siku, wanalea watoto wanamaliza, wanaweka akiba za watoto wa watoto wao. Lakini leo ndio tuko na wachungaji wengi na ndio kubaya kuliko siku zote. Ukiamka hapo unasikia mwingine naomba pande hiyo, mwingine ndio huyo anaomba huko, mwingine ndio huyo anaomba huko. Tena hawaombi polepole, wanaombaga na spika. Sijui wanaomba watu ama Mungu. Sasa Biblia inasema hivi, hebu nipe Methali 1:23. Sasa hapa ndio tutaanzia mada zetu zenye zitateremka na utaratibu.
Inasema
Tutaanzia hapo kwa sababu shida si Mungu, shida ni ya watu. Hapa watu wa Kisii wana makosa wamefanya. Kama kwako hautaki kaburi, si ati ya kwamba ni kitu kingine utafanya. Mimi nitakupea jibu. Kama hutaki kaburi kwako, nitakuonyesha saa hii dawa, na itatoka kwa Biblia tu. Hata hizi unasikia sijui hii yenye mnavaa hii nini? Mnaita nini hii kitu hii?
Corona.
Corona hii. Wacha nikwambie, kwa watu wa Mungu waaminifu hawezi shika. Mimi nakwambia ukweli, hawezi shika. Na kama watu wangekuwa wa Mungu haswa, hata korona yenyewe haingepata mahali ya kushikilia. Sasa kwa nini leo watu wanashikwa na korona, wanashikwa na kansa, magonjwa ya kila aina inawaua watu wa Mungu? Kwa nini? Anasoma.
Inasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu,
Hey. Mungu anasema Kisii, Lazima mgeuke kwa ajili ya maonyo ya Mungu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Na mkikubali, Mungu atawamwagia roho wake
na kuwajulisha maneno yangu,
na mtaelewa maneno ya Mungu.
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Lakini Mungu akiita na msikubali, mkatae.
Nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu,
Mungu akinyosha mkono na watu wasiangalie,
bali mmebatilisha shauri langu,
lakini watu wa hapa Kisii waanze tu kubadilisha. Mungu akisema hivi, wanabadilisha, wanasema hivi.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Na vile wamebadilisha, hawataki maonyo.
Mimi nami
Mungu naye anasema na mimi sasa,
nitacheka siku ya msiba wenu,
wakati mnakufa na mimi nacheka.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo,
Wakati mnapopatwa na mashida ninawadhihaki.
hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Hey! Hey!
Dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
Aha! Nami kumbe wakati watu wataanza kubadilisha maneno ya Mungu, ndio watakuwa wanakufa ovyo ovyo na Mungu anacheka. Wakati watu wataanza kubadilisha maneno ya Mungu, ndio watakuwa wanapatwa na magonjwa na wachungaji wanaomba na Mungu hasikii. Hata huko kwa hospitali kuna watu wanaamka asubuhi wanaenda kuomba, lakini huko huko wanaomba, yule alikuwa amelala kwa kitanda tena anakufa. Sasa ni nini kinasababisha? Biblia imejibu inasema, wakati huo mnaomba, Mungu anasema anawadhihaki. Sababu gani? Wamebadilisha. Dawa sasa ni gani? Nyakati wa Pili 7:14. Hiyo tu ndio dawa. Kuna ingine. Mungu alisema hivi, hawa watu wa Kisii hawa wakiamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanahitajika kubatizwa kwa maji mengi. Hapa Kisii mkabadilisha, badala mubatize watu kwa maji, mkawaza kumwagilia watu maji kwa kichwa. Hapa mimi najua kuna watu ukiwauliza wamebatizwa wanakuambia ulibatizwaje? Nilimwagiliwa maji kwa kichwa. Hivi wewe ulipoenda shule, mwalimu wa agriculture alikwambia kunyunyizia maji inaitwa ubatizo? Si mwalimu wa agriculture alisema kunyunyizia maji inaitwa irrigation? Sasa irrigation sasa ndio mligeuza iwe ubatizo. Soma hiyo.
Inasema 7:14 kitabu ni ya Nyakati wa Pili.
Hey. Inasemaje?
Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuachana na njia zao baya.
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Hey. Aha. Ehe. Hiyo tu ndiyo dawa. Hiyo kuachana na uongo kwenda kwa ukweli. Lakini wacheni niwaambie watu wa hapa Kisii, hakuna kitu kigumu kama uongo uliozaliwa nao kuacha. Inahitajika nguvu ingine ya Mungu ya kukubadilisha wewe. Wacha nikwambie, kama kuna injili gumu, wachana hii. Hawa wanavuta gamu hao. Hawa wanavuta gamu, injili yao ni rahisi. Hawa usifikirie hata akivuta hii gamu hajui ni baya. Huyu ukimuuliza ni baya, atakwambia ni baya, niombee niache. Atasema tu hivyo, niombee mhubiri niache hii kitu. Sasa anasikia ile kitu ndani yake inamdugaduga, anasema ya kwamba naomba Mungu nisaidie niache. Kwa hivyo siku ya Mungu kumsaidia ni moja tu, na akaingia mbinguni. Lakini kama kuna watu wenye ni gumu kuhubiria, ni watu walio ndani ya makanisa. Hao ndio gumu kuliko vitu zote. Na kama kuna watu wataenda jehanamu, wachana hawa wetu wanakunywa pombe hawa mbinguni wataenda, Yesu atawaokoa. Lakini watu wa makanisa wataingia jehanamu milioni milioni. Sijasema ukunywe, nimesema Mungu atakuokoa. Hebu nisaidie Kitabu cha Mathayo 21:30 na 31, 31 32. Yesu alikuja akauliza, unajua Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua, dunia inajirudia hivi. Ni mzunguko. Kama vile Yesu alikuwa hapa, ndivyo kulivyo mpaka wa leo. Usifikirie hata watu wa Kisii wako tofauti sana na wakati walikuwa zama za Yesu. Hakuna, ni hivyo hivyo tu. Yesu aliangalia hivi, akaangalia, akaangalia, akaona hawa watu ambao wanadai wanaongoza watu ati ndio watawafikisha mbinguni, hawatawafikisha. Kwanza Yesu aliwaambia watu tu. Unajua Yesu alikuwa anakuja kama hapa kwa soko, akikuja hivyo watu wanakuja kumsikiliza. Alikuwa anawaambia hawa watu wenu hawa mnafikiri ni wahubiri, itabidi muwaache, maana ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akiongozwa na kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hivyo wewe na pasta yako mtaingia motoni nyote wawili. Hakuna mtu ataokoka. Soma andiko.
Inasema, je, katika hao wawili
Hey, je, katika hao wawili
ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
ni yupi aliyofanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Akamwambiaje? Ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Hey, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, watosha ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu
watawatangulia mbele yenu
kuingia katika ufalme wa Mungu,
kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu
kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi watu wa dini hamkuamini,
nyinyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba
lakini watosha ushuru na makahaba walimwamini.
walimwamini. Nyinyi hata mulipoona hamukutubu baadaye.
Hey! Unaona, kama kuna watu wagumu kuwahubiria, enda pale kwa SDA ukahubiria hao, ndio utashangaa. Kwa maana hapo kwa SDA chochote ambacho wameweka hapo chenye hata hakiko kwa Biblia na wamekikubali, hicho wamedai ni ya Mungu. Hata ukiwaambia si ya Mungu, wako tayari wakupige na wasiache hiyo. Enda Catholic uwaambie hii ambayo mnafanya hii ni makosa, wataona heri wakupige kuliko waache. Enda uwaambie Catholic kubatiza ni maji mengi, si kunyunyizia maji. Enda uwaambie uone kama si kupigwa utapigwa hapo. Sasa kama kuna kitu ambaye inahitajika saa hii tuanze kurekebisha, ni mapokeo yenye imeigizwa kwa imani. Watu wanaodai wanaenda mbinguni, watu wanaodai ni waumini, wameamini mapokeo wakaacha neno la Mungu. Na ndio Yesu anawahitaji 7:7 Marko hadi 8. Kwanza Yesu anasema wananiabudu bure. Wananiabudu bure.
Inasema 7:7 hadi 8, kitabu ni cha Marko.
Ndio.
Nao waniabudu bure,
Nao wananiabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nyinyi mwaiacha amri ya Mungu
Mnaiacha amri ya Mungu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Hiyo ndiyo shida sasa. Shida ni hiyo. Na ukitaka kujua kuhubiri ni kazi mzito, hubiri makosa ya makanisa, ndio utajua kuhubiri si rahisi. Unajua kuna watu wamefungua makanisa wanadai wanahubiri, si kuhubiri wanahubiri, inaitwa business. Unaona eh? Haya makanisa ambayo unaona tu yamefunguliwa, unaona hiyo ni ya Goge, anakuja na hubiri, hallelujah, praise God, somebody say kacha. Pokea makonteina kutoka China, weka maji kwa glass na usibishabishane na mimi. Sasa maombi na maji kwa glasi na chumvi zinaingiliania wapi kwa maombi? Alafu unapata mtu anaweka hiyo maji, anaweka chumvi, alafu bado anatoa sadaka yake ya 2,000, anaambiwa panda mbegu. Toa mbegu.
Sasa yule anaendelea kutajirika, wewe unaendelea kuwa na shida zenye haziishagi. Wewe unaaminiji tu ulirogwa, na wewe mwenyewe ndio ulijiroga, kwa sababu haumtumikii Mungu wa kweli. Unatumikia watu waliofungua viosiki vyao, badala waandike ni duka ya nguo, wakaandika church. Sasa ukitaka leo, na unajua mimi nataka niwatayarishe leo, maana kuanzia kesho haitakuwa hivyo nafikiria. Ndio nakwambia kwiki tunapoenda ni pegu, pigu ndio tunawekawa. Sasa sijui kama hapa mtaenda polisi. Kama mtaenda sawa, mtaenda tu. Lakini nataka niwaambie kile ambaye kimetuleta hapa Kisii, tutahubiri hii 58:1 kitabu cha Isaya. Hiyo ndio imetuleta. Kwa hivyo muwe tayari, maana tutasema kama wewe ni mfuasi wa Owuor, sisi tutamtangaza Owuor hapa ni nabii wa uongo na kweli ni wa uongo. Kama utakuwa na la kutetea, utakuja mzima hapo. Soma hiyo.
Inasema, piga kelele usiache,
Hey. Piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama tarubeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
uwahubirie watu wangu kosa lao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Basi hiyo ndio tumekuja kuhubiri. Kama kuna yale mnafanya mazuri, ni vizuri muendelee kufanya, lakini makosa yenye inafanywa na makanisa ya leo tutayataja yote hadharani hapa hapa mkisikia na kutaja na majina yao. Kwa hivyo mjitayarishe, kwa sababu masaa hii imefika na hatujajua mahali tutalala. Hatutakaa hapa sana. Kile tutawaambia kesho, kuanzia kesho tutakuwa tunafikisha saa 2 ya usiku, maana tutakuwa na projector hapa tutakuwa tunaweka. Kwa hivyo kuanzia kesho tutakuwa na vipindi viwili. Kipindi cha kwanza cha maswali na maandiko, alafu cha pili tunakuwa na unabii wa Biblia. Kwa hivyo Mungu wa mbingu aweze kuwabariki. Nataka tuweze kuomba alafu tumalizie. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako na uaminifu wako juu ya maisha yetu. Uliona inapendeza tuweze kuja hapa katika sehemu hii ya Kisii kwa ajili ya kuleta ujumbe wako unaookoa, maana uko na watu wengi ambao wewe mwenyewe utajiitia katika mji huu. Ninakuomba uwatayarishe kwa ajili ya kuupokea ujumbe huu, na zaidi ya mno Bwana uwabarikie kazi ya mikono yao wanapotoka na wanaporudi, Bwana waandamane na mibaraka yako. Tunapoanza mkutano huu masaa ya saa 10, tunaomba Bwana tuweze kukubalika pia na wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hii, ili waweze kukubali tuweze kulitangaza neno lako masaa hayo, na pia Bwana uweze kuwabariki kwa ajili ya kujitoa kukubwa ambao watajitoa kwa ajili ya huduma yako. Tunaomba Bwana kwa ajili ya kundi hili ambalo limekusanyika hapa kwa ajili ya kujifundisha na kusikia neno lako. Kila mmoja ana haja ambazo wako nazo, anahitaji Bwana umuonekanie. Mimi kama mwanadamu siwezi nikajua, lakini wewe unayeona sirini Bwana, ninaomba uweze kuwajazi, wabarikie nyumba zao. Wale hawana amani ndani ya nyumba zao, Bwana amani iweze kupatikana. Kuna wale ambao wana magonjwa ya hapa na pale, wapendwa wao ni wagonjwa. Bwana wa mbingu, tunaomba ya kwamba uweze kuguza kila sehemu inayouma, maana tumeshuhudia wengi ukiwaponya na wakashuhudia uponyaji uliowaponya. Tunaomba ushuhuda huo uweze kupatikana katika sehemu hizi za Kisii, wakishuhudia miujiza mikubwa ambayo utawafanyia na jina lako litaweza kutukuzwa. Tunaomba kwa ajili ya uongozi wa hapa Kisii, tunaomba useme nao ili waweze kutukubali tuweze kueneza ujumbe hapa katika sehemu hizi. Tunaomba kwa ajili ya wale ambao Bwana wanaendelea kushikilia huduma hii kwa maombi, kwa hali na mali. Tunaomba Bwana uwakumbuke, wasipungukiwe na chochote, mifuko yao ijae maradufu kwa sababu ya kujitolea kwa ajili ya kazi yako. Zaidi ya mno uandae kwa ajili ya ufalme wako unapokuja mara ya pili. Tunapotawanyika kila mmoja kuelekea sehemu mbalimbali, tunaomba ulinzi wako uandamane na kila mmoja wetu.
Shetani asipate nafasi ya kufuruga kila mmoja aweze kushindwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tutakapokutana tena, kutakapopambazuka, tutaendelea kulisifu na kuliinua jina lako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu awabariki na good night.
Kwa wale ambao wanahitaji CD.